Mpira kwa sababu unakuja kupambana nayo, naye amekuja kutaka matokeo, na ukiangalia katika nafasi tatu za juu, sisi wote tuko kwenye nafasi tatu. Kwa hiyo yeye anataka kusonga mbele, yuko kwenye nafasi ya pili, lakini sisi tuko kwenye ya tatu, tunataka tusonge mbele. Kwa hiyo unayomkimbiza, yani mtu akimkimbiza baba yako basi umsifie na yule aliyemkimbiza. Amejitahidi, amepambana, lakini na sisi tumeonyesha Simba ni timu ya aina gani. Simba sio kuku kama unajua, Simba ni timu. Mwisho wa siku tumepata matokeo, lakini kilio cha wanasimba chote, mwamuzi Ramadhani Kayoko leo alikuwa hayupo, na katika 18 tumeiona Paul Marjobe karukiwa miguu ya kiuno, mwamuzi ameacha tu anakwenda, lakini kulikuwa na faulo nyingi, alikuwa anakaa anazifinya. Kivyo vyote mechi ilikuwa ngumu, tumepambana, tumekosa magoli mengi, lakini nina hakika kwamba tutarudi tena tulichokipata. Alhamdulillah, tunashukuru hatukukosa zote, tumepata kidogo, basi tuna hakika michezo bado mingi, hata mzunguko wa kwanza haujaisha. Kwa hiyo tuna hakika tutawarudia wale wote tutakaowarudia waliojifanya wajanja mara ya mwanzo, basi awamu ya pili tunasema hata Matumbi kasema kila mkanyatamai unungu kolwai, kila atakayekanyaga mavi basi unuka kisigino chake. Kwa hiyo yoyote atakayekuja, basi tuna hakika tutafanya vizuri wakati mwingine. Ligi bado sana sana.
Leo nimekuwa siku mbaya kazini kwetu Azam FC kwa sababu kwa aina ya kikosi na wachezaji tuliokuwa nao sisi sio kupata sare na Simba Sports Club. Simba Sports Club ni underdog kwetu. Ukiangalia last match tumezocheza nazo naye tumekuwa tukimpiga akijitahidi sana sare. Kwa hiyo leo amenufaika kupata sare. Kwetu Azam FC ni siku mbaya kazini. Dakika za jioni wamepata goli la kusawazisha, imekuwa yani sikufichi, hakuna shabiki wa Azam FC anayefurahia hata hii sare kwa sababu hii sisi kwa kupata ushindi tu basi.